Yaani serikali haiwezi kugawa mipira 40 kwenye shule moja, na nyinyi muwe mjaribu kufikiria kidogo, ikagawa mipira 40 kwa shule moja. Lakini sisi hapa tuna wilaya 7. Waliobahatika ni wilaya 4 tu, manake wilaya 3 hawakupata. Kwa hiyo muone mna bahati ya peke yake kwamba kwa nini tuwe sisi. Sasa kwa nini tuwe sisi? Manake twende tukafanye vizuri ili tuendelee kuwa sisi, si ndio? Tukifanya vibaya, manake hii bahati tutakuwa tumeshaichezea, itakwenda kwa watu wengine. Lengo la TFF pamoja na serikali imeleta mipira na itafuatilia na imeanza kufuatilia. Leo tunawakabidhi nyinyi tukiamini kwamba mtakwenda kuisimamia vizuri ili iende ikatoe matunda. Mwalimu wetu wa timu ya taifa atakuwa anapita kuja kuangalia na tutakuwa tunatoa taarifa akifika mkoa wa Morogoro, kwa sababu hii mipira imegawanya nchi nzima, mikoa yote karibu yote, lakini si shule zote zilizopata, ni shule chache zimepata. Kwa hiyo atakuwa anapita, anakuja kuangalia, akikuta kuna vijana ambao wanamvutia, ambao mmewafanyia training nyinyi, atakuwa anawachukua. Tuna vituo vyetu vya mafunzo viko Tanga na Kigamboni, vimejengwa vizuri sana. Kwa hiyo watachukuliwa wale watoto, watakwenda kubaki kule na kuendelea na shule zao endapo watafanya vizuri. Sasa hii bahati ninaomba sana katibu tawala, sisi Kilosa tusiipoteze. Mliopata mmepata wilaya ya Morogoro, Kilosa, Gairo majirani zenu pamoja na Mvomero. Manake wenzetu wengine wa Ulanga, Malinyi, Kilombero hawakupata. Lengo la serikali ni kwamba sasa tunataka kwenda kucheza mpira pamoja na kazi nzuri ambayo imeshafanyika sasa ya katibu tawala kwa chama chetu cha mpira Tanzania, tumeona mpira unaendelea kukua siku hadi siku. Maana yake ni nini? Maana yake na wenzetu wa huko wametuona na ndio maana wanasogea sasa kuja kutupa nguvu. Kwa hiyo niombe sana nyinyi mliopata hiyo bahati, nendeni mkaitendee hii bahati haki, kwamba kwa nini hakuwa mwenzangu nikawa mimi.
Ninaomba nitoe shukurani zangu za dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaendeshwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia TFF kuona kuna tija kubwa kwa wanakilosa ambao wanahitaji kuipata. Hilo naomba niipongeze serikali sana. Ni kwamba tunaona sasa lengo la serikali yetu ni kutuvusha kutoka hapa tulipo kupitia michezo kwenda katika fursa nyingine ya kimataifa ya kukuza vipaji, ya kutaka sasa kipaji hiki kisiwe tu kinaonwa mtaani, kianzie shuleni ambako muwajibikaji mkubwa atakuwa ni mwalimu. Mwalimu huyo ni mwalimu yupi? Ni mwalimu wa michezo. Yeye akawajibike kwa huyu mwanafunzi, kwa huyu mtoto. Hivyo rai yangu kwa walimu na viongozi wa michezo katika ngazi ya wilaya, tushirikiane pamoja. Tena tushirikiane kwa moyo. Swala la michezo ni kipaji, lakini swala la michezo ni ajira. Tunaona wenzetu wanafanikiwa kupitia nini? Michezo. Lakini ukija kuangalia historia za michezo mbalimbali, walianzia kutoka chini. Hawakuibuka tu wakaja tu wakawa wachezaji wakubwa. Hapana, kuna msingi walijengewa, kuna vitu ambavyo walivipata kutokana na vipaji vyao vikaendelezwa vikawafikisha pale walipo. Ni shule chache zimebahatika, pia na mikoa sio yote inakaribia kufikia yote ambayo imepata bahati hii ya kugaiwa mipira. Mipira 240 sio michache ndugu zangu, ni mingi. Ni serikali iliona kwa jicho lake la mbali kwamba wana Kilosa tuna uhitaji, tuna tija ya kukuza vipaji kwa watoto wetu waliokuwepo mashuleni. Mipira 240 kwa shule 6 sio swala dogo. Lazima sisi wenyewe tujitoe kwa hawa watoto wetu, Tuwajibike kwenye zile nafasi ambazo zinatija kwa watoto wetu katika wilaya yetu. Kilosa inataka kuona mabadiliko. Haya mabadiliko ambayo serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan inatuletea kwenye michezo, basi tuende tukaionyeshe kwa vitendo. Isiwe tu sasa hivi tu tunaongea. Naomba sana walimu tusimamie hilo jukumu. Na mmeona kwamba kinagaiwa, tunaenda kugawa kwa wanafunzi, kwa walimu na kwenye hizo shule sita ambazo zimeshaorodheshwa. Lakini baada ya muda kuna mtu atapita kuja kuangalia maendeleo ya kile ambacho tumekitoa, kimefikia wapi, kina mwendelezo gani? Si ndivyo ndugu zangu? Na lazima tujiandae kwenye hilo. Na ili jamani, tusitie aibu wana Kilosa kwa wanafunzi wetu, tuanze kujibidiisha sisi wenyewe na wengine watafata jitihada zetu.
Naitwa Paula Patrick Katololo, afisa michezo wilaya ya Kilosa. Leo tuko hapa kwa ajili ya tukio la ugawaji wa mipira ambayo imetoka TFF kwa ajili ya kuibua vipaji vya watoto wa shule za msingi. Lengo kubwa ni kuibua vipaji kwa watoto wa shule za msingi kuanzia miaka 7 mpaka miaka 14. Tunategemea wilaya ya Kilosa itafanya vizuri sana katika hili, kwani chimbuko zaidi la michezo ni mkoa wa Morogoro.
Naitwa Mwalimu Kajika Galani, mwalimu mkuu shule ya msingi Mazinyungu. Kwa niaba ya walimu wote wa shule za msingi wilaya ya Kilosa, niseme tu kwamba tuishukuru serikali kwa hiki walichotufanyia. Ni ajabu kwamba ni kwa nini, mfano shule za msingi wilaya ya Kilosa ziko 188, lakini shule sita tu 182 hazijapata. Kwa nini sisi tupate? Maana yake serikali wana maana moja kwamba hizi shule lazima tuanze tutengeneze ili tuwe mifano kwa wengine. Ni kuahidi mkuu katibu tawala kwamba tutafanya, tutafanya na tutafanya kwa shule hizi sita, na imani tutafanya vizuri sana. Tutajitahidi na tutakuwa ni chachu kwa wengine, na wengine wataona kwa nini hawa wamefanikiwa, kumbe kwa sababu ya sapoti kubwa tuliyoipata. Mipira 40 sio michache, ni mingi sana na ni bajeti kubwa mno ambayo serikali imeitumia kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo niahidi tu kwa niaba ya wenzangu, tunajua kwamba tunaenda kufanya na tutazidi kupambana. Kikubwa ni kupambana, kwa sababu watoto wanahitaji usimamizi, watoto wanahitaji mwongozo, na tunao wengi wanajua kucheza. Mfano tu tukichukulia, hakuna shule ambayo na wanafunzi ambao kwamba hataki kucheza mpira na mipira inaonekana, watu sasa hivi wanaangalia, wanamtamani kumwona nicheze kama Aziz Ki. Yaani tamanio lipo. Faisal, kwani wanacheza kama Faisal? Kwa hiyo wanatamani kuona vitu kama hivi.